Kwa jina naitwa Salum Rashid Salum, mrakibu wa uhamiaji na vile vile ni afisa uhamiaji katika wilaya yetu ya Kahama. Katika wilaya ya Kahama kwa sasa hivi tunakabiliwa na wimbi kubwa la uingiaji wa wahamiaji haramu. Sisi kama idara ya uhamiaji mpaka sasa hivi tumeshatoa elimu maeneo mbalimbali, tumeshakwenda kwenye stendi za mabasi, stendi kuu ya mabasi, stendi ya Majengo na stendi ya CDT, na vile vile tunapita kwenye vyombo vya habari kuweza kutoa elimu ya masuala ya uraia na vile vile jinsi ya kuweza kuwatambua na kuwabaini wahamiaji haramu. Kwa hiyo wito wangu kwa wakazi wa Kahama, nawaomba sana tuwe makini wakati tunapowaajiri hususan vijana wenye umri mdogo, kwa sababu uzoefu umeonyesha ni kwamba asilimia kubwa ya vijana hao ambao wanaajiriwa kufanya kazi za kuuza vitumbua, kuuza karanga, kuuza mayai wanakuwa ni raia wa kutoka nchi jirani, nchi ya Burundi. Kwa hiyo kumwajiri raia wa kigeni ni kosa kisheria, na vile vile kumuhifadhi ama kuishi naye ni kosa kisheria, na adhabu zake kwa sasa hivi inaweza ikawa ni faini isiyopungua 500,000 ama kifungo kisichozidi miaka 3. Kwa hiyo ninachokiomba kwa wakazi wa Kahama, mtupe ushirikiano idara ya uhamiaji ili tuweze kuwabaini wahamiaji haramu, na mara tu unapopata taarifa ama unapomuhisi mtu yoyote kwamba unapopitia mashaka kwamba sio raia wa Tanzania, basi unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Namba yangu ya simu ni 0765 45 46 36. Lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa kwa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenyeviti wa mitaa, lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa hata kituo cha polisi, ambapo mara tu baada ya kutoa taarifa huwa kuna mawasiliano ya karibu sana kati yetu sisi na wadau hao. Kwa hiyo shime shime, sasa hivi kuna slogan ambayo idara ya uhamiaji tunayo ya kwamba mtambue jirani yako. Ulinzi wa nchi hii ni wetu sote. Kwa hiyo naomba tushirikiane ili tuweze kuwabaini na kuweza kuwakamata na kuwachukulia hatua wahamiaji haramu katika wilaya yetu ya Kahama.